Mimi naitwa Zawadi Soro Mloli. Nimechukuliwa eneo langu, bado hela sielewi kwanza kuna nini mbeleni kwake. Walisema baada ya wiki moja wanatupa hela. Tukafungua akaunti, mpaka saa hizi tunaangalia akaunti zetu zimebaki tu, hatuelewi wamefanya mchezo gani.
Eneo lako lilichukuliwa mwaka gani?
Eneo hilo saa hizi lina miaka 2.
Unadai shilingi ngapi na nani aliyechukua eneo lako maana hujatufafanulia?
Ni mkurugenzi. Inadai hilo eneo thamani yake inakuja 8,486,000. Sijalitumia mpaka muda huu, miaka 2 mpaka muda huu sijalitumia, wanalitumia wao.
Wakina nani wanatumia eneo?
Ina maana hilo wanalitumia wenye viti, ndio tunaoona pale wanaendelea kulitumia hilo eneo.
Inamaanisha nyinyi aliyowaambia mpishe hiyo eneo ni nani?
Hilo eneo aliyotuambia ni mkurugenzi, alisema na kuweka ni mradi. Sisi tulianza kusema kwamba kama unaweka ni mradi, ina maana sasa tutafanya fanyeje? Ndio akasema nitawalipa hela zenu. Tukakubali basi tu kwa sababu ni serikali.
Nyinyi eneo mlikuwa mnaitumia kwa shughuli gani?
Hilo eneo lilikuwa linalimwa kwa kulimwa. Nilikuwa napanda mahindi, pia viazi, pia ngano, yani mazao mengi mengi tu mle nilikuwa nalitumia.
Ilikuwa na ukubwa wa eka ngapi?
Hilo eneo lina eka kama eka moja na
Eneo lile lote ambao nyinyi ambao mmepisha serikali kutoka mradi ni kubwa eka ngapi kama mnalifahamu?
kwa yote. Kwa yote kwa kweli sijapima kwa yote, mimi nimepima eneo langu kama eneo langu. Kwa yote ya wengine sijapima.
Na maeneo ya wengine yanafanyika shughuli gani mpaka sasa?
Hayo maeneo ya watu wengine mpaka saa hizi wamepanda karoti, wamepanda mahindi, viazi, waliopanda maharage, yani wamepanda wao kama wao viongozi. Sasa sisi familia zetu na maana tayari zimeshayumba, zimeyumba yumba saa hizi. Sababu hatuna sehemu hata ya kupeleka, sasa tutapeleka, tulikuwa tunategemea maeneo kama hayo.
Wito wako ni nini sasa na nini ulikuwa unataka wewe?
Mimi ninachotaka wani fidia yangu tu, walioniahidi kwamba watanifidia ili niweze kuangalia sehemu nyingine.
Viongozi wenu wanasemaje?
Viongozi wetu hawatujulishi kila tunapowauliza, yani hawana taarifa aina yoyote kwamba watuambie kwamba jamani huko iko 1 2 na 3.
Kwa mkurugenzi mmekwenda?
Kwa mkurugenzi kwa kweli tunashindwa kwenda bila kiongozi, tutaendeje?
Kwa jina naitwa Christina Watson Mwashinga.
Ndio.
Nilichukuliwa eneo langu upande wa Mwahala.
Ulichukua eneo lako mwaka gani?
Imepita miaka 2 sasa hivi.
Ndio.
Na hilo eneo nilishtukizwa tu mimi kwamba kuna eneo tumepima uje hapa ofisini. Kwa kweli nilivyofika hapa ofisini wakasema piga picha, nikapiga picha. Hilo eneo upande umechukua TANESCO, upande umechukua wa jiji. Nikapiga picha. Nilivyopiga picha wakaniambia tutawaambia siku ya kwenda kuchukua hela. Tukasema sawa.
Ilikuwa mwaka gani unapoambia tutaambia kwenda sio kwenda kuchukua hela?
Hivi mwezi Disemba, mwezi 10, mwaka 2021.
Eneo lako?
Basi juzi ndio wakatupiga picha, tulivyofika ofisini, tulivyopigwa picha wakasema tutawaambia muda wa kuja kuchukua hela. Tukasema sawa. Tumekaa kwa muda mrefu. Juzi ndio tumepigiwa simu tuje tena ofisini. Tulivyokuja ofisini hapa wakasema nendeni mkafungue akaunti. Tukamkuta mtendaji katuambia nendeni mkafungue akaunti.
Mtendaji yupi tena?
Huyu akasema mje na vitambulisho vya NIDA na picha 6. Tukaenda tukapiga picha 6 tukarudi. Mtendaji akasema kama hamna kadi ya nani ya benki rudini tena mkachukue nani kadi ya benki. Tukarudi tena kadi kwenda kunani kuchukua kadi ya benki. Tulivyokata tukaja tena ofisini. Tulivyokuja ofisini mtendaji katuambia, tukaingia ofisini tukawakuta wale viongozi wawili wakatuandikisha, wakachukua na picha, wakatuandikisha. Walivyotuandikisha tukaingia ofisini.
Mtendaji akawa na saini ofisini. Alivyo saini ofisini mtendaji akatuambia kuanzia Jumatatu wiki hiyo mtapata hela.
Ndio maana tumeomba ile
Jumatatu ipi sasa?
Jumatatu iliyopita.
Mimi jina langu naitwa Zawadi
Ni wiki ngapi sasa toka
Ni wiki ngapi sasa? Ni wiki ya tatu.
Eneo linaitwa Isemba,
Wiki ya tatu hii.
ambao ni mtaa wa Mangwini.
Akasema mtapata hela. Tukasema sawa.
Kwa hiyo eneo hilo tulishachukuliwa lina miaka 2 halitumii.
Akasema tutawapigia simu. Tukasema sawa. Basi tukawa tumeondoka.
Kwa hiyo wakaniambia nije nipate hapo, nikaja nikafungua akaunti hapo, nikasema bwana, baada ya wiki moja unaweza ukapewa hela yako.
Sasa kila tunavyokutana na mtendaji, wewe mtendaji vipi? Anasema hela subirini bado, subirini bado, subirini bado.
Nikashangaa sasa hii ni wiki ya tatu sijapewa hata mia.
Tukamwambia mtendaji, watu tulisha saini mpaka tunasema tusubiri tusubiri mpaka saa hizi.
Na hela ambayo nilikuwa naenda kufungulia akaunti ilikuwa nienda kupelekea mtoto shuleni, ndio kitu kinachoniumiza zaidi, na mtoto wangu bado amebaki wako nyumbani hajaenda shuleni.
Hela gani hizo kweli? Zipo hizo hela? Akasema subirini. Juzi mimi nimeonana na mtendaji.
Hela si nilienda kufungulia akaunti kwa kutegemea kwamba watanipa hela yangu, hapo ndaenda kuwanunulia watoto wangu nguo.
Mtendaji akaniambiaje? Akasema dada njoo. Nikaenda, akasema dada, hivi saa hizi muandamane muende jiji.
Sasa mpaka saa hizi wamebaki tu nyumbani, ndio kitu kinachoniumiza sana.
Nani huyo?
Mtendaji, mtafutane watu watano muandamane muende jiji.
Nimemaliza.
Nikamwambia basi haina shida, tutaenda.
Na je, mmefanikisha kwenda jiji?
Jana tumeenda watu wawili, mimi na dada huyu nyuma. Tulivyoenda na huyu dada nyuma, tukaingia ofisini. Tulivyoingia ofisi moja, tukamkuta kaka mmoja, tukamuuliza, akasema hivi, ndio nyie wale wa mashamba kule juu? Tukamwambia ndio. Akasema hela zenu zipo. Tukamwambia zipo eh. Sasa tunashangaa mpaka saizi tulivyotoka tulivyo saini mpaka saizi mkatuambia baada ya wiki, mpaka saizi hela hatupati. Akasema kwani viongozi wenu wanasemaje? Tukasema viongozi kuna wengine mnawajibu vibaya. Akasema sasa tunawajibu vibaya, ina maana tunawatukana au tunafanyaje? Nikasema ina maana viongozi wakipiga simu huku wengine mnawajibu vibaya, mwajibu vizuri. Akasema aha. Mtendaji yeye amesemaje? Nikasema mtendaji mimi tumekutana naye leo. Akasema hivi hizo hela mpaka saa hizi hamjapata? Mimi nikajua mmepata. Nikasema hapana, hatujapata. Basi kainama chini hivi yule baba. Basi tukanyanyuka sisi tukaanza kuondoka.
Mtendaji ambaye ndio huyu.
Mimi kwa majina naitwa Michael Mwankamanga Mwaswale. Mimi eneo langu limechukuliwa, limepimwa, nilipanda miti, nilikuwa nategemea kukata miti kwa ajili ya familia. Kwa hiyo kwa sababu ni serikali imechukua, nikasema siwezi nikapishana na serikali. Sasa niliposhangaa, nimefuatilia vielelezo vyote mwezi wa 12 kwamba tunalipwa hela zetu za fidia za kutunza maeneo yetu na pamoja na miti, nipanda miti, ndizi, maparachichi mpaka na hizi nani mikonge. Kwa mpaka saa hizi sielewi hatima yake. Juzi kama wiki ya tatu hii wakatuita kwamba muje na passport size 6, muende muende benki mkafungua akaunta. Tukafungua akaunta, tukatumia hela, tukakopa hela ambazo zilitakiwa tuende kuwasomeshea watoto. Basi kufika hapa sikuelewa kwamba hela zangu kwenye mradi huo ziko shilingi ngapi. Nikasaini makaratasi kama 4 saini zangu.
Ulikuwa unasaini nasoma hayo makaratasi na saini?
Mimi sikusoma, ili nielekezwe tu kwamba wewe saini hapa, wewe saini hapa. Sasa nashangaa mpaka leo hatima yake sielewi, wiki ya tatu hela zangu hazijaja. So nilivyopiga hesabu kwamba ina maana nilivyo saini hapo, ina maana tayari nimeshachukua hela, kwa sababu kisha kusaini tayari umechukua hela. Sasa kwa kudaia sielewi, ndio maana nimewaita nyinyi waandishi wa habari.
Na hujajua unalipwa shilingi ngapi? Baada ya makaratasi kuangalia.
Sijajua, sikuelekezwa kwamba angalia hapa hela zako ziko shilingi ngapi. Ni ikawa ni kusaini tu, ni kusaini tu makaratasi, ni kusaini, wanafungua hapa ni kusaini tu. Jina langu lilikuwa na utatanishi kidogo, akasema nenda mahakamani ukaape. Nikasumbuka, nikatumia kama 15,000 mahakamani, tena natumia hela zingine hizo kule, nikaja nikasaini, basi mahakamani kule niisha nani niisha kula kiapo kwamba ni majina yake halali.
Kwa jina naitwa Baraka Janga Sungura, ni mzaliwa wa Mwala, kata ya Iduda, ila nilikuwa na eneo langu lilikuwa sehemu ya Mangwina. Sasa kuna sehemu palikuwa na mashamba yangu, kuna sehemu shamba moja wakachukua la kwangu, kuna sehemu lingine wakachukua la mama, kuna sehemu lingine tena la mama. Sasa yule mama, mimi mamangu ni kweli hana nguvu, Ila mwenyewe nilikuwa nafuatilia mashamba yale ni mimi. Sawa. Katika yale mashamba, shamba moja limejengwa, mashamba mengine yameuzwa. Siku ya siku tunamkuta mtu aliyenunua shamba lile lingine anasema mimi shamba lile nimenunua na nina hati kabisa. Sawa. Nasema vipi shamba langu nitalipwa lini? Anasema subiria. Tukafika stage tukaenda mpaka kwa ofisini kule, ofisini kwao. Tulipoenda ofisini kwao wakasema tutaitisha kikao Iduda. Sawa. Waliitisha kikao Iduda, wakasema hizo fedha tutaanza mwezi wa 12, wa kwanza mpaka wa pili. Sawa. Na mimi kwenye maeneo yangu hayo, kwenye eneo langu hilo itakuwa niwe mwezi wa kwanza. Sasa penyewe naangalia majina, kuna majina yalibandikwa sehemu ya mtendaji wa Mwala. Sawa. Yalipobandikwa majina yale, na kuja kuangalia saizi mwezi wa kwanza jina langu halipo. Nimekuja nimeenda kwa mtendaji, mtendaji vipi majina yangu mbona hayapo? Akasema wewe subiria kwanza. Sawa. Nikasubiria nakuja kuangalia tena kusema labda watabandika mengine mwezi wa kwanza huu. Majina hamna. Sawa. Majina yale mimi sawa yalikuwa ni mashamba kutoka 2021 mpaka leo sijawahi lima. Ila shamba lingine ndio hilo wamejenga. Na shamba lingine hilo kuna mtu analima. Sawa. Tunakuja tunawauliza, tunauliza, tunauliza, majibu hatupati sawa. Mpaka leo hii sawa. Tukiwauliza mtendaji na mwenyekiti wanatupiga saundi tu. Hatuelewi. Ndio maana tumewaita hao nani? Hao afisa taifa habari kwamba labda viongozi wanaweza kutusaidia mbele ya safari. Jengo hilo eneo ni la mama, baba alimpa mama. Mimi baba yangu ni kweli alifariki, sawa. Kwa hiyo mashamba ni ya mama, ila shamba langu lipo moja tu. Haya mashamba mawili ni ya mama, ila shamba la kwa mama moja wamejenga.
Je, mama amepata fidia eneo lililojengwa?
Mama eneo lililojengwa ila hajapata fidia hata 100 mpaka leo hii.
Na mkiuliza nini mnajibiwa?
Tukiuliza nini nini, mara wanaanza vikwazo na mtendaji. Sawa. Mtendaji anakuwa anapandisha hasira. Sawa. Kati wanamuuliza yeye ni kiongozi kwenye mtaa, nitakuwa msaidie mwananchi.
Nini wito wako sasa? Ushauri wako ni nini kwa viongozi?
Shauri wangu mimi nataka wanipe fidia yangu ili nipate hata sehemu nyingine ya kununua ili niendeleze maisha yangu mbele ya safari.
Mimi Mbushi Farasi Mbimbili na shamba langu kule Mwangwini ilichukua serikali. Kuchukua serikali kapima, wakatuita huku tukapiga picha. Tena juzi juzi wakatuita kuna kutia sahihi kusema tunani tia sahihi kusema tusaini, ndio tukanani tukatia sahihi. Kutia sahihi wakatuahidi kusema baada ya wiki mtapata hela. Baada ya wiki tukasubiria hela hamna mpaka leo. Ndio maana tumesema bora tuwaite wanani waandishi wa habari, labda wanaweza wakatusaidia.
Viongozi wanasemaje mama?
Viongozi ambao ni wenyekiti wetu, tukiwauliza wanasema subiri kesho. Unaenda kesho wanasema subiri tena kesho. Kwa hiyo tumeona tunashindwa kesho kesho hadi leo siku ya wiki ya tatu, ndio maana tumesema tuwaite nye. Mimi nataka wanilipe fidia ya shamba langu.
Baraka Janga Sungura.
Majina?
Mimi Ginesi Kashoto.
Ndio.
Navyoshangaa shamba langu wamechukua, hela hawanipi.
Ndio.
Walituita huku tusaini, tusaini, wakasema bado wiki moja, baada ya wiki moja mtapata. Tukangoja wiki moja hamuna. Tunauliza wanasema kesho, tunauliza wanasema kesho, tunauliza wanasema kesho. Sema jamani, hilo shamba hivi mmetunyang'anya, hatupewi, mnatunyang'anya tu, mtupe fidia yetu.
Mlituita wenyewe kwamba mtapewa fidia, tena saa hizi mnatuzungusha.
Jina naitwa Pishon Talabani Mwanibanza, diwani wa kata ya Iduda. Nianzie na historia ya eneo lile la Mwahala au eneo ambalo jiji wamechukua kama viwanja, wamepima. Kulikuwa na ufidiaji wa zoezi la ufidiaji wa viwanja vya wananchi ambavyo pia ilikuwa ni mwaka 2020 mimi napoingia madarakani nimekutana na hilo zoezi likifanyika, lakini walikuwa hawajalipwa wananchi, na kilichojiri mpaka sasa ni kwamba halmashauri waliwalipa baadhi ya wananchi wenye vile viwanja ambao walikuwa zaidi ya 1000. Kulikuwa na viwanja pale zaidi ya 1000 vidogo vidogo, yani ambayo ni mashamba, wananchi wanaita mashamba, ilikuwa kama ni mashamba zaidi ya 1000. Wamekwenda wamelipa mpaka wakabaki watu kama 140 hivi, ambao mpaka kufika mwaka jana mkuu wa mkoa alitoa amri kwa jiji kwamba wao wamewalipa wananchi wote. Na pia mbunge wetu Ackson Tulia naye alitoa amri kwamba halmashauri wahakikishe wamewafidia wale wananchi wote. Sasa kwa mwaka jana mwezi wa 12 tarehe za mwishoni watakuwa ndio walipwe. Ndio wamekuja kipindi hiki cha mwezi wa kwanza, mkurugenzi akasema atalipa awamu tatu. Atalipa watu 50 wa kwanza, atalipa wengine 50 na hao watakaosalia atalipa awamu ya tatu ambayo ni mwezi wa tatu. Aliahidi kulipa mwezi wa 12 mwishoni, ndio hawa ambao sasa hivi anawalipa ambao ni watu 50. Mwezi wa pili atalipa tena watu wengine 50 na mwezi wa tatu atamalizia. Kifupi liko hivyo. Labda tangia mkurugenzi anaidhinisha hizo fedha za kuwalipa hao watu 50 wa awamu ya kwanza katika awamu tatu alizozipanga. Ni kweli ni wiki tatu leo inaenda, lakini mambo ya fedha, mimi jana nimeonana na CT wa jiji, yani mweka hazina wa halmashauri, na nilianzia kwa mkuu wa idara wa ardhi ambaye tunamuita DK Nyato, akaniambia majina yale 50 tumeidhinisha yalipwe na mkurugenzi ameidhinisha yalipwe. Nilipomfuatilia CT kwamba kwa nini hawajalipwa mpaka wiki tatu zinaenda, majibu aliyonipa jana, hata asubuhi leo nimeongea naye pia, akasema zile akaunti za wananchi za kwanza zilikuwa zingine zimekufa kwa sababu zilikuwa hazitumiki. Kwa hiyo alisubiri hizi wiki tatu wananchi wahakikishe zile akaunti zao ziko hai. Lakini ninaamini kutoka leo nilipomwambia basi sasa uanze kuwalipa wale wananchi akaunti zao ziko tayari, ninaamini hii wiki haiwezi kuisha atakuwa amelipa, kwa sababu fedha zile zishatengwa na mkurugenzi, sio kwamba za kutafuta tena, zipo. Ndio. Sasa mimi nawaomba wawe wavumilivu, wamevumilia muda mrefu kwa kweli. Kimsingi na mimi nikikaa kama mwananchi, halmashauri haikuwatendea kitu chema, kwa sababu sheria ya ardhi tunasema kutaifisha, sijui tuiche kutaifisha au kulathimisha. Yaani serikali inapotaka kulichukua eneo kwa matumizi, mwananchi hawezi kukatalia, kwa sababu sisi tunakaa na ardhi kama watunzaji. Lakini pia inampa haki mwananchi ya kufidiwa kwanza eneo lake kabla hujaliuza au hujalitumia kwenye matumizi mengine. Sasa hicho ndio kitu ambacho serikali ilifanya makosa, serikali yetu ya halmashauri ya jiji kuchukua maeneo ya wananchi bila kumaliza fidia zao halikuwa jambo jema. Tumekaa vikao vingi sana, na mimi kama diwani nimekuwa nikilalamika sana jiji kwenye vikao mbalimbali, hata kwa mkuu wa mkoa yeye mpaka anatoa amri, nililalamika sana kwamba wanachofanyiwa wale wananchi wa Iduda sio chema, ni kama wanaonewa. Na mpaka mkurugenzi mwaka huu ameamua kufuta kabisa haya makosa. Huu uongozi shida iko hivi, wakurugenzi waliotaifisha yale maeneo na kuyafanyia biashara wamehama. Huyu aliyekuja amekumbana na deni ambalo ni la siku zilizopita. Lakini namshukuru sana kwamba mkurugenzi ameanza vizuri na ametaabika na hiki kitu, amejiuliza. Maana hata mimi aliniita ofisini akasema, kwani diwani ilikuwaje baada ya maeneo haya kuchukua kwa wananchi, Na mkayauza kama viwanja, hamkupata fedha ya kuwafidia wale wananchi? Nikasema tulipata, lakini matumizi ya halmashauri ni mengi. Wakachukua huko wakatumia sehemu nyingine, wakaacha wananchi wenye maeneo bila kufidiwa. Japo ndio waliwafidia watu, lakini hawa waliobaki, kinachotakiwa ni kwamba kila mwananchi apate haki yake mpaka mwisho, yani mpaka wa mwisho, kila mtu awe amelipwa haki yake, alafu ndo tuanze yale maeneo sasa kuyajenga. Sasa unapoyajenga maeneo ambayo mwananchi hajalipwa, ndo hii wananchi wanaona kama wamedhulumiwa na wanajisikia vibaya. Lakini wito wangu ni kwamba kwa kuwa ameanza kulipa na mkurugenzi ni mpya na moto wake tumeuona, amedhamiria kufanya maendeleo kwenye jiji letu, sio kwenye viwanja tu, ana mabadiliko mengi sana amefanya. Na hata hizi fedha ambazo zinalipwa saa hizi sio kwamba zinatoka kwenye mauzo ya hivyo viwanja. Hizi fedha ametafuta mkurugenzi kwa bidii kubwa sana ili aweze kuondoa na hizi kelele zilizokuwepo. Na mimi binafsi ninashukuru kwamba ameanza na kata yangu kwenye tatizo ambalo lilikuwepo la muda mrefu, ameanza kutatua. Na viwanja sio kama tunadaiwa Iduda tu kwenye halmashauri, tunadaiwa Salaga, tunadaiwa Mwasenkwa kwenye maeneo matatu na Iduda ya tatu sasa. Lakini ameanza kulipa na naamini atamaliza. Na jana tulikuwa kwenye kikao naye akasema akilipa awamu hii mwezi wa pili tena atafuta fedha zingine analipa tena wengine. Mwezi wa tatu atamalizia.